Bana, na kwa vipi mwanahabari 254 TV, hujambo na karibu kwenye makala hizi, natumai ubuheri wa afya. Kuna video ambazo zimekuwa zikitembea kwa kasi zaidi kwenye mitandao ya kijamii zikiwaonyesha watoto wa kike wa Harambee Starlets wakiandamana katika sehemu husika. Wanadai ya kuwa allowances zao bado hawajazipata. Sasa kuna maswali mengi ambayo wengi wamekuwa wakijiuliza kwenye mitandao ya kijamii na majukwaa tofauti tofauti, ikikumbukwa ya kuwa hawa ni watoto wa kike ambao inafaa wasafiri waingie nchini Ufaransa kwa mazoezi ya kujiandaa kwa mechi ya AFCON ya watoto wa kike nchini Morocco. Sasa ni ishu ambayo imewapelekea wengi kujiuliza maswali kibao na vilevile kujaribu kuuliza maswali mengi kuhusiana na utendakazi wa shirikisho la soka nchini Kenya maarufu kama FKF na wizara husika, ndio kwa maana hao ndio wako na jukumu la kuhakikisha kuwa wanadada hawa wamepokea allowances zao. Sasa wizara husika inasema kuwa hii ni issue ambayo imeshakuwa resolved. Wamewaambia kuwa wa go slow kwa issue nzima ya allowances ambazo wajalipwa. Nimeona video moja pia mwanadada ambaye ni captain wa timu ya watoto wa kike maarufu kama Harambee Starlets akiongea pale kuhusu issue nzima.
Tuko poa, tuko tayari yeah, kama venye mmeona wakubwa wetu wamekuja, at least hizo vitu wametatua, kila kitu iko sawa. Wacha si tuende sasa tufanye kazi yetu, walishafanya yao, sasa si wacha tuende tufanye yetu. Government wametenda kile walipromise na president pia ametenda, so ni sisi tuende huko pia si tu work hard. So wa Kenya watu wish all the best na mtuombee, bila nyinyi hatuwezi. So sisi sahii tuende tupeane venye pia venye tuli president alisema leo amepeana kitu yake, so ni sisi jukumu yetu sisi kama wachezaji tuende tupambanie nchi. I think ina show president ako na sisi, government iko na sisi, so si pia tuko tayari, wacha tuende pale tu work.
Anasema kuwa mihela ambazo walikuwa wanadai zimeshalipwa tayari. Sasa video hizi ambazo zimekuwa zikitembea kwenye mitandao ya kijamii zikiwaonyesha watoto wa kike nchini Kenya wakiandamana kuhusu unpaid allowances ni video ambazo zimewapelekea wengi kucharuka na vilevile kujiuliza maswali kibao kuhusiana na hii issue nzima. Sasa hapa nitaungana na mwanahabari mwenza ambaye anajulikana kama Michael Were, ndiye angalau tupate kudadavua mengi kuhusiana na hii issue nzima ya unpaid allowances na vilevile issue nzima ya watoto wa kike nchini Kenya, mchezo wa mpira wa miguu maarufu kama football, Harambee Starlets kuandamana wakidai allowances zao. Halo Were, vipi
Poa.
bana? Uko live hapa Habari 254 TV. Ya, tunajaribu kuongea kuhusu hii issue nzima ya watoto wa kike wa Harambee Starlets kuamua kuandamana kuhusu issue yao ya allowances. Ya, sasa ningependa kujua wewe kama mwanahabari lukuki nchini Kenya, maoni yako yanaweza kuwa ni yapi?
Ni haki yao, manake kuitisha kile ambacho ni chako ni sehemu ya maisha.
Naam.
Hasa leo pengine kumekwepo na marupurupu yao kucheleweshwa, na ni kitu ambacho labda alikuwa ameahidiwa. Kwa hiyo kucheleweshwa inaweza pata labda pengine zaidi ya miezi 6, 4 ama 5. Kuna mtu ambaye ni mzembe tu mahali, aidha iwe ni katika wizara ya michezo, na hapa sana nazungumzia katibu mkuu wa katika wizara ya michezo, ndo mambo yake hayo, na pia vilevile labda pengine kufuatilia kwa shirikisho wangefaa hata hivyo ku make sure kwamba wamelipwa kwa wakati,
Naam. Naam. Aha.
na watu wachelewe rupu yao miezi 4, sita, wamecheza, wamekwenda Afrika Kusini, wamekwepa hapa, ndio wanaenda mpaka WAFCON. Sasa mambo kama haya inaleta picha mbaya sana, ni uzembe wa watu fulani katika ofisi. Mshahara yao ichelewe hata siku moja, marupurupu yao yote inatoka.
Naam.
Sasa mbona sasa iwe ni kwa hao watu ambao wanavaa uzi ya timu ya taifa na kupeperusha bendera ya taifa? So, katika hili sio jambo nzuri, na ndio labda pengine kwa kuandamana kwao ndio labda pengine ni njia ya kipekee kwa sauti zao kusikika na immediate action kuchukuliwa, ili walau hizo fedha wazitumie kwa faida ya kujiendeleza katika mambo ya msingi.
Ah.
Na pia watoto wa kike wanatarajiwa kusafiri kwenda nchini Ufaransa kwa kujiandaa kuhusu ishu nzima ya AFCON ya watoto wa kike kule nchini Morocco. Unadhani ishu nzima ya unpaid allowances itawa affect kivipi morali yao na vitu kama hivyo?
So katika hili ujumla Afrika, katika kanda hii watu ni sugu, so hiyo bora wapewe pesa zao waende wajibike. Hao si wazungu, watu watatatizika na mambo ya nje ya uwanja. Unaona, cha msingi hao wanachezea pesa, uchezei sifa. Ingekuwa ni sifa mtu anakula na kumwezesha, basi watu wangepigania sifa, lakini kwa maadamu wanatafuta hili kazi haswa, hii ni kazi sawa na rais ambaye analipwa pale Ikulu, ni sawa na kazi ambayo analipwa waziri mwenye dhamana michezo Salim Mvurya, ni sawa na kazi anaolipwa Jeff Kinyanjui, unaona eh?
Naam. Ndio.
Ni sawa na kazi anaolipwa Hussein Mohamed.
Ndio.
So mtu akifanya kazi katika mazingira kama yale na wameleta tabasamu kubwa sana kutokana na matokeo yao, basi lazima walipwe tu, unaona.
Aha.
Mashabiki wamefika, wamewachagiza, wamewasupport, unaona. Sasa kwa kukosa kuwalipa kwa wakati inamaanisha kwamba wanarudisha morali ya mashabiki nyuma sana. Watu wataona tu ni vitu ambavyo ni ya upuzi, vitu ya kawaida.
Aha.
So to make it iwe ni mtiririko ama mwendelezo, vitu kama hivi lazima ishughulikiwe mapema.
Naam.
Na siku zote tunasema kwamba ni serikali inalipa timu ya taifa. Unaweza pata labda pengine federation imejitahidi sana kusukuma haya mambo, lakini imefika mahali inakuwa nje ya uwezo wao. So labda nyuma ya pazia hata unaweza kuambia simfanye maandamano kidogo, ndio mshafanya hivyo labda pengine wizara itikie.
Aha.
Unajua dunia lazima ufanye hivyo. Sasa unasema sisi tumesukuma bana. Unaweza pata labda wakina nani Gicheru wamejaribu CEO, interim CEO Hussein amejaribu shughuli zote za kidiplomasia.
Naam. Aha.
Sasa jamaa anawaambia bana, nyinyi andamani kidogo tu ionekane iwe covered kwa social media, tea aweke pale Bongaboli sijui nani. Haya, Kenya mzima wakishajua itabidi muite haraka haraka mpepe zenyu muende mahali mnaenda, kwa sababu tuna deal na watu ambao ni sugu katika society.
Oh.
Unajua hizi vitu sisi tumefanya ile shughuli ya CHAN, kuna watu walifanya shughuli ya CHAN, kuna watu pesa zao hazikutoka mpaka leo,
Ndio. Ah.
wamekaa kwa baridi, wamepambana, wameng'ang'ana, pesa zao walipa mkondo wa kwanza, wa pili kwa installment.
Oh. Wale ma volunteers.
Sasa unapata mtu volunteers wengine pesa zao zilizobaki zote ziliyeishwa.
Naam.
Kuna mafisadi mahali walizikunja tu, unaona. So ni hali ilivyo hapa Kenya bana, usipopiga unyende makelele usikizwi.
Ya. Aha.
So na hata huko Ufaransa sahii kuna hekaheka nyingi, watu mvutano, vurugu baada ya Ufaransa kutolewa, yani ile hasira.
Aha.
But I believe everything will be okay.
Okay. Tukimalizia malizia, ningependa kujua kwa mtazamo wako, nadhani hali hii inaiweka wapi shirikisho la soka nchini Kenya maarufu kama FKF na wizara husika ya michezo nchini Kenya?
I think swala la marupurupu ama malipo kwa wachezaji, hiyo ni swala la ministry.
Ndio.
Federation ni kufacilitate. Nimekuambia labda wamejaribu kusukuma hadi wakachoka. Sasa kuna mjanja tu akwambia inueni matawi, inueni mabango, pigeni kelele hapo social media at least.
Aha.
Ikienda viral hivyo, hata wakati wa comment watakapokuwa wakicheza mashindano ya kombe la dunia, hizi ndio vitu commentators wanagadha, watasema before they came here they had to demonstrate for the allowances to be paid.
Ah.
Yeah, they will say kwa sasa hii imeenda viral na watu ambao wanaenda kufanya hiyo kazi tayari washapewa one month nini booking.
I see.
So these are some of the things wana collect. Watakwenda kambi wapi, watacheza.
Ah.
I think ni dhidi ya Misri, kuna sijui kama kuna Senegal, vitu kama hivyo, some very tough tough teams. So yeah, kulipa mapema is better, na sio wachezaji peke yake, ni mpaka benchi la ufundi.
Oh. Aha. Sawa sawa, nimeshukuru sana kwa mtazamo wako.
Okay, asante.
Okay.
Ya, umesikia jinsi mwanahabari mwenza ambaye anajulikana kama Michael Were Muhusia alivyoongea kwa mapana na marefu kuhusu ishu nzima ya watoto wa kike nchini Kenya, mchezo wa mpira wa miguu maarufu kama Harambee Starlets Football, ndio wameamua kupiga unyende ama ile hali ya kuandamana ndio angalau wapate allowances zao, lakini duru za kuaminika zinasema kuwa wizara husika imeshaweka mikakati ya kuhakikisha kuwa watoto hawa wa kike wamepata marupurupu yao na vitu kama hivyo, na mambo yamekuwa sawa zaidi, kikumbukwa kuwa wanasafiri kuelekea nchini Ufaransa kuhakikisha kuwa kujiandaa kutokana na ishu nzima ya WAFCON, yani AFCON ya watoto wa kike maarufu kama WAFCON. Kwa hiyo ni Habari 254 TV, utanipa maoni yako kuhusiana na hii ishu nzima ya marupurupu kucheleweshwa kwa watoto wa kike wa Harambee Starlets na hii ishu nzima ya wao kuamua kufanya maandamano na jinsi hii ishu nzima itakavyoweka shirikisho la mchezo wa mpira wa miguu maarufu kama KFKF na vile vile wizara husika kutokana na hii ishu nzima ya vuta ni kuvute kuhusu marupurupu ya watoto hawa wa kike ambao wanawakilisha nchi ya Kenya ama taifa la Kenya katika taifa la Morocco, ndio mchezo wa mpira wa miguu ya watoto wa kike maarufu kama WAFCON. Kwa hiyo usisahau kusubscribe, kulike na vile vile kushare. Ni Habari 254 TV na Bonga Tube Media.